Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nataka nilifundishe kwa haraka haraka kwa muda kidogo, na Mungu anisaidie kuligusa jinsi inavyotakiwa. Kuna masuala ya nywele ambayo kwanza nataka leo nifundishe nywele kimaagano. Sawa sawa, eh? Namna nywele zinahusika kwenye maagano mengi. Nywele zinavyohusika kwenye maagano mengi. Kwa leo nitafundisha hicho kitu ili ukicheza vibaya na nywele ujue utaangamia. Narudia, nafundisha masuala ya nywele kwa sababu Mungu kanifunulia na kunifundisha masuala ya nywele ili ujue kwa nini Biblia ilikataza kusuka, kwa nini Biblia imekataa kunyoa denge, kwa nini wanaume wamekataliwa kuharibu pembe za ndevu. Hayo ni maandiko. Kwa nataka nikufundishe masuala ya nywele leo ujue kibiblia masuala ya nywele yanatazamwaje, Mungu anayaonaje. Sawa sawa, eh? Masuala ya nywele. Masuala ya nywele ni muhimu sana sababu watu wameyapuuzia. Tuanzie na kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 6. Kwanza mstari wa kwanza nitateremka mpaka chini. Masuala ya nywele ili uelewe muhimu wake. Uelewe muhimu wake, ujifunze na usije ukapotea kwa sababu hukujua. Kama unatafuta kalamu iko pale. Angalia maeneo yale pale. Kuna daftari na kalamu. Wewe anataka aandike masuala ya nywele ili ujifunze, ujue. Shetani akikukamata akakukoroga kwenye masuala ya nywele, usije ukagombana na Mungu. Usije ukaenda mbinguni Mungu anakukataa na kuambia rudi kuzimu, kwa sababu ulifanya maagano na shetani kwa kupitia nywele. Nataka tufundishane hicho kitu watu waelewe. Okay. Kitu cha kwanza kio kwenye Hesabu sura 6 nimekwambia, kwanza mstari wa kwanza. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli waambie, mtu mume au mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya mzabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa zabibu, kwa mzabibu, tangu kokwa hata maganda. Sasa hii sio mada yetu, kuna mada hapa chini. Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usifike kichwani mwake, nywele zake zisikatwe. Siku zote za kujitenga. Ndio maana ukikutana na mtu ana manywele marefu alafu ni mhubiri, usigombane naye. Huwezi jua, huenda yuko kwenye siku za kujitenga. Sasa wembe usifike kichwani mwake hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana. Atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele za kichwani mwake zikuwe ziwe ndefu. Siku zote ambazo alijiweka awe wakfu kwa Bwana, asikaribie maiti. Sawa? Hata jinajisi, hata jitia unajisi kwa ajili ya baba yake wala kwa ajili ya mama yake wala ndugu yake mume wala ndugu yake mke au umbu lake, wakifa wao, kwa sababu ya huku kujiweka kwa Mungu ni juu ya kichwa chake. Yaani hapa alikuwa anaongelea masuala ya kukata nywele. Zamani zile watu walikuwa wakifa au wakifiwa, tuseme mtu akifiwa, walikuwa wanakata nywele kwa kuomboleza. Hata huku kwetu ipo, wanakata nywele kwa ajili ya kuomboleza. Mungu akakataa, akasema masuala ya nywele. Sasa sikiliza, kujiweka wakfu kwa Bwana ni juu ya kichwa chake. Mungu anapofanya agano na wewe, kwa sababu story iko hivi iliyoko hapa. Kuna mtu anatamani akae na Mungu, atakaswe, awe chombo cha Mungu, awe rafiki na karibu na Mungu kiasi ambacho Mungu atamfunika kwa nguvu zake. Mungu ataongea naye.
Mungu atamkaribisha kwake, au yeye atamkaribia, au Mungu atamkaribia huyo mtu bila kuwa na ugomvi wote katikati yao, kwa kuwa huyu ni mnadhiri, na mnadhiri ni mtakatifu, ni mtu aliyetakaswa, hana dhambi. Yeye yuko pale kwa ajili ya Mungu, na Mungu akae naye na Mungu afanye naye kazi. Ndio maana ya mnadhiri. Sasa anapofanya hili agano ili awe na Mungu, sheria na utaratibu ulioko kwenye vitu vikubwa viwili, masuala ya zabibu, sawa sawa, au vileo. Kusudi kubwa la Mungu hapo ilikuwa ni vileo, na cha pili ni masuala ya nywele. Yaani ukitaka kufanya agano na Mungu, nywele zinahusika. Sio mimi nasema, mimi nakuonyesha. Ndio maana watu wakiambiwa msisuke, msifanye hivi, msinyoe denge, msinyoe vipala kwa sababu ya wafu. Sababu kunyoa kipala kawaida tu ile ambayo sio ya wafu sio dhambi. Kuna mtu anaupapa anaona azimalize na huku, sio dhambi. Lakini ikiwa inahusika na wafu, sawa sawa. Sasa mnisikilize. Cha ajabu ambacho watu hawajui, Mungu ameweka utaratibu wa ajabu sana. Kuna viungo vya kwenye mwili wa mwanadamu ni vya muhimu ambavyo vina uwezo mkubwa wa kufanya maagano na Mungu. Kiungo mmojawapo chenye nguvu hizo ni nini? Nywele. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ni kiungo mojawapo cha muhimu sana. Okay. Kwa sababu watu bado hawaamini. Oh. Twende kwenye kitabu cha Waamuzi. Twende kwenye kitabu cha Waamuzi ili tujue haya mambo zaidi yanakuwaje. Tujue haya mambo yanakuwaje zaidi. Tuangalie habari za Samsoni. Tutapitia maandiko mengi ili upate ushahidi. Sio kaza mchungaji anaongea tu huyu. Nywele nywele ni nini kwani? Ndio maana sasa hivi wanafunga tu rasta, wanafanya hivi. Sikilizeni nyie. Mnafanya vitu hamjui. Nywele ni kitu cha pekee sana Mungu amekuweka juu yako. Si kwa ajili ya kuziba utosi. Nywele inaruga zaidi ya kuziba utosi nywele. Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana wakawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Wamefanya dhambi, Mungu akaanza kuwapiga na kuwasurubisha chini ya mikono ya Wafilisti. Sasa sikia, ile Mungu anataka kuwatumia msaidizi na mtu wa kuwaokoa, ikabidi atume malaika kuonana na mtu ambaye anatakiwa mzae mwokozi wao, kuwatoa mikono mwa Wafilisti, mikononi mwa Wafilisti. Sawa sawa, eh? Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika ya Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, yale yale, kwa sababu ataisema hapa chini ni ile ile ya mnadhiri, ile ile ya mnadhiri, ili uwe mtakatifu kwa Bwana, ili Mungu afanye agano na wewe ambalo hatalivunja. Atakuwa mwaminifu, atapitia kwenye hilo agano, afanye vitu duniani. Usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake. Sasa leo msiache manywele. Huyu alikuwa ni special. Kuna namna ambayo inatufundisha, kwa sababu kwenye Wakorinto kule Biblia inasema ni aibu mwanaume kuwa na nywele ndefu. Kwa hiyo mwanaume anaweza aka Waamuzi hapa tuko sura ya 13. Waamuzi sura ya 13.
Kwanza mstari wa kwanza. Amenikumbusha, anauliza Waamuzi ngapi, huenda sikutaja. Sasa mnisikilize. Waamuzi 13. Ukienda kwenye Wakorinto, Biblia inasema mwanaume asiwe na nywele ndefu ni aibu. Yaani ni kosa. Unaelewa maana ya aibu? Ni kitu ambacho kiko nje ya utaratibu. Sasa na mtu kuvua nguo akatembea uchi, ni nje ya utaratibu, kwa hiyo ni aibu na matusi. Lakini kwenye masuala ya nywele, hapo hapo kuna kitu kinachopita. Sikiliza sasa. Anasema wala wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye atazaa, ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Twende sura ya 16. Kwanza mstari wa 15, 16. Sasa ujue umuhimu wa nywele. Huyu bwana aliwatesa Wafilisti kweli kweli. Alikuwa anawadunda, anawatandika na ua. Ghafla akaangukia mikononi mwa mwanamke mmoja aliyempenda. Akazini naye, lakini nguvu za Mungu hazikuondoka. Twendeni taratibu. Akazini, nguvu za Mungu hazikuondoka. Lakini kwa nini nguvu za Mungu hazikuondoka? Siri ya nguvu za Mungu zilikuwa zinapitia kwenye nywele. Agano lilikuwa limefungwa kati yake na Mungu kwa nywele. Ndio maana watu mkae makini na nywele zenu. Kila mtindo unatokea unanyoa, kila staili inafuatilia unachonga, unafanya. Sikilizeni, kama kile kitu ni shetani kakileta, hauko salama. Lazima shetani apite hapo na uwe rafiki yake, na atakuwa anapita hapo. Utaenda kanisani, utanena kwa lugha, utafanya hiki, lakini nywele umeshamwekea mlango yeye kupita. Narudia, Samsoni alizini, nguvu za Mungu hazikumwacha, akaendelea kuwa anatandika Wafilisti. Na naendelea ngoja tusome. Tusome kuanzia juu, tusome hapa. Tusome kuanzia juu 16, tuanzie juu. Tuanzie juu kwa sababu hapa nimeona Roho Mtakatifu ananikumbusha kuna watu hawatakuelewa. Ngoja waangalie. Samsoni alizini, nguvu hazikumtoka. Lakini Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Kahaba, mtu anajiuza. Akampenda, akamtongoza hivyo. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kuchwa, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Sasa sikiliza. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akang'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata vilele, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Ikawa baada ya hayo, sasa sikiliza sasa. Kaenda kwa kahaba kazini, kamaliza kuzini, lakini bado akapata taarifa kuna adui, kwa sababu walikuwa wanamsubiria asubuhi ndio muue. Wakati anatoka, kilichofanya atoke usiku ni nini? Na aliingia kule alale. Kwa nini achoropoke usiku? Connection ya mawasiliano ya mbinguni kupitia kwenye nywele bado ilikuwepo. Akajua kuna maadui, na alichokifanya akafanyia surprise kwanza. Sio anafungua mlango anachoropoka, anabeba mlango mzima mzima. Na milango ya kipindi kile sio kama hii. Ukisikia mlango kaung'oa, ni mlango wenye jina, wenye heshima. Mkiona kaubeba nyoyo kwanza mnajiuliza ule mlango akiniponda nao, si hapo hapo nakata roho ndani ya sekunde. Kwa hiyo inabidi umwache tu aende na mlango wake. Katoka kuzini, nguvu za Mungu hazijamwacha. Kwa nini? Tuendelee kusoma. Na baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Huyu aliyetoka kuzini naye hapa sio Delila, ni kahaba mwingine. Jamaa anatenda dhambi, lakini nguvu za Mungu bado ziko naye. Baadaye akakutana tena na kahaba mwingine anaitwa nani?
Delila. Sasa hapa sikiliza, hapa ndo kuna mechi. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Mstari wa 5. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Siri ni nini? Upate kujua siri. Mbembeleze tujue siri ya nguvu zake ni nini. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako. Mstari wa 6 huo, na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Akamuuliza, akampetipeti, akambembeleza, akamwambia Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7, kamba yani mbichi, msilete kavu, nendeni kwenye miti. Mfano kule ukienda Tabora kule kuna miombo, kuna miti inaitwa miombo, ukiukoboa unatoa kamba, ndo anatumia kuwezekea kule, kamba yake ukati mzee. Sasa katafuteni huo mti, bangueni magome yake, chubueni kamba, leteni, mkinifunga mmenimaliza. Kamba ziwe ngapi? 7. Ulimwengu wa roho vitu vina maana. Neno kamba 7 na nini, alikuwa anajua nikiwapa hii kanuni watakubali. Hiyo ikafeli. Alivyotafuta hivyo akamfunga, alizikata. Kasome, utaendelea kusoma mwenyewe. Sawa sawa? Sawa. Delila akamwambia Samsoni, mstari wa 10, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Ile ya kwanza imefeli. Akawaambia, wakinifunga kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine. Kwa hiyo hakuwa mwanadamu wa kawaida kupitia kwenye nywele. Wakatafuta kamba, unavyo leta hizi kwa hizi. Yaani inawezekana waliingia mjini Dar es Salaam, wakapita kila duka wapate kamba. Huyu mjinga tukifunga ameisha. Wakaleta wakafunga, akazikata. Maana Delila alitoa zile kamba akamfunga, akazikata. Mstari wa 13, Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo, niambie sasa waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Yaani ukichukua hizi nguo zangu kazi, hizi nywele, alikuwa ana mashungi 7 ameyafunga kwa sababu nywele zilikuwa ndefu, ili ziwe nyepesi, akazifunga la kwanza, la pili, 7. Sawa sawa, Na hivyo huenda ni Mungu alimpa. Sasa akamwambia ukiviweka pamoja alafu ukachukua mtandio tu kanguo kako kale ukafunga hapa, nimelogwa tayari, nimeisha. Akaelekea kuanza kutoa siri, kwa sababu katoka huku anaanza kugusia nywele. Akamfunga hivyo, jamaa na nguvu. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako? 15 hiyo, haupo pamoja nami. Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumudhi, roho yake ikadhihaki hata kufa, ikadhikika hata kufa. Ndipo akamwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu, na nadhiri imefungiwa kwenye nywele. Akakata nywele, mchezo ukaisha. Mungu hakushuka tena. Mungu hakushuka tena kwa kukata tu nywele. Kwa kukata tu nywele Mungu akaondoka. Nje ya utaratibu Mungu aliouweka, nywele zikakatwa, Mungu akaondoka. Wanadamu kuweni makini. Biblia inavyosema wanawake msisuke, kuna mapepo yanayoingia mkisuka. Yaani Mungu akisema msisuke, Kuna jambo anajua lipo. Nywele zina utaratibu mkubwa. Sasa nenda kasome mwenyewe. Baadaye nywele zikakatwa, akatobolewa macho, akawa mtumwa. Anasukuma yale mamashine ya kunani ngano, ya kupepeta sio ngano, akatumikishwa, nywele zikaota. Nywele zikaota. Ha. Nywele zikaota. Alafu Delila akasahau kanuni. Hakurudi kuambia jamani kateni zile nywele. Yule jamaa zile nywele zikiota mmeisha. Kateni nywele, wakasahau. Zikaota, zikakua. Zilivyokuwa akazishika akaona zimekuwa. Akaambia Mungu, mara moja tu hii, rudi. Rudi nilipe kisasi. Mungu akarudi. Alivyorudi akamchukua Delila akamwambia nionyeshe wapi kuna nguzo zile zinazoshika hili jengo. Watu wakazania ni game. Nywele zimeshaota. Ambako ndio kuna siri ya yeye kukaa na Mungu. Walifia wote kule, wote walifia kule. Aliangusha jengo kihistoria, hakuna wanadamu anaweza kuangusha wala mashine. Yeye aliangusha kwa dakika, akalishika brrr, chini naye akafa. Nini? Nywele. Twende kitabu cha Samsoni, muone cha Samueli, muone Samueli kwamba naye hakuwahi kunyoa nywele. Watu hawajui kama Samueli hakuwahi kunyoa nywele. Samueli hakuwahi kunyoa nywele. Nadhiri yake na kufanya mambo makubwa, wembe haukupita kwenye kichwa chake. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari kuanzia wa 10. Naye huyo mwanamke huyo alikuwa ni, tunamjua alikuwa Hana. Alikuwa ni Hana. Sawa sawa, eh? Huyo mwanamke alikuwa ni nani? Hana. Alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Nyie mnashikaga tu, mnakatakata tu hapa, mkata hivi unaweka nyota hapa, unakata unaweka mstari, unamwona mhubiri naye kakata kaweka. Wahubiri wengine ni maajenti, ile ni demonic logo inayomuunganisha yeye na ulimwengu wa mapepo. Mimi nawashauri, haya maswala yametokea kwa Mungu. Shetani huwa ni mjanja anayejua hiki kitu kimetoka wapi. Aliona kwa Samsoni kimefanya kazi, aliona kwenye Hesabu kimetamkwa, akaona kwa Samueli kimetamkwa. Kwa nini leo asiwaletee mitindo ambayo naye ameweka huko siri? Kwa nini? Kwa nini? Leo hii Paulo akiwaambia watu wanawake wasisuke, ugomvi. Wanataka ajieleze, ajieleze. Jamani, wasisuke. Anamwambia Timotheo wasisuke, ugomvi. Wanawake wasisali kichwa wazi, ugomvi. Yaani kiukweli, kiutaratibu Mungu ameweka vitu kwenye vichwa huku, kwa sababu Biblia inasema maagano mengi yanafanyika kwenye kichwa. Tuko pamoja? Sasa kwa mfano Biblia imekataza kwamba mwanamke asisali akiwa kichwa wazi. Imekataa. Sio mimi nasema. Haimpasi mwanamke kusali kichwa wazi. Yaani ukisema Mungu Baba niko hapa na kuabudu, unaanza kuimba tenzi, si hautakiwi kuwa kichwa wazi. Biblia ndio imesema.
Biblia ndio ilivyosema mwanamke anatakiwa afunge kichwa, azibe kichwa. Sio mimi nimesema, ni utaratibu wa maandiko. Sasa mimi nimejaribu kuonyesha vitu ambavyo vinatokea kwenye mambo ya vichwa. Tumeona mashahidi wangapi? Watatu. Wa kwanza ni Hesabu, shahidi wa pili Waamuzi, masuala ya Samsoni, shahidi wa tatu nani? Samueli. Nenda kasome habari zake, alivyokuwa mtu wa ajabu, alivyokuwa mtu mwenye upako, alivyokuwa mtu mwenye Mungu. Samueli ambaye neno lake halikuanguka juu ya nchi hii. Ndio Biblia inavyosema, neno la Samueli halikuwa kuanguka. Biblia inasema hata asimame kwangu Musa na Samueli, sitajibu hao maombi, sitawasamehe watu hao dhambi yao. Kwa nini? Agano ambalo mama yake aliamua kuliweka kwa Mungu kwa kupitia nini? Nywele. Lile agano alikaheshimiwa na mambo ya ajabu yakawekwa duniani kwa kupitia mtu anaitwa nani? Samueli. Sasa mimi nawasaidia na kuwashauri, weka nywele zako, weka kichwa chako vile ambavyo Biblia imeelekeza. Tutafundishana masomo mengi zaidi. Mwanamke afanyeje? Wanaume wakateje nywele zao? Vyote vimewekwa kwenye maandiko. Leo hii watu wahubiri wamenyoa tu, wananyoa tu, watu wananyoa. Please, I tell you, hivi vitu sio vya bure. Biblia ilivyosema msinyoe denge, hakuwa Mungu amechanganyikiwa. Anajua kinachotokea kwenye denge. Anajua kinachotokea kwenye denge. Msinyoe denge. Sasa hivi wanawake wananyoa denge, wanaume denge, wahubiri denge, waimbaji denge, denge. Watu hawaelewi na wako bize tu. Mimi nawaambia Mungu atawakataa kwa sababu nyie ni wa baba yenu Shetani. Maneno ya Mungu hamuyatii. Kitu Mungu amesema fanyeni hiki hivi. Ah, kwani si unakata tu? Kwani si unajua tu? Kwani si unakata tu? Haya, rasta zimekuja. Kila mtu weka rasta. Brr, kasuka. Kaweka wanaume wanawake rasta. Sikilizeni niwaambie. Rasta imetokea wapi? Kwa Rastafari. Mnaelewa Marastafari? Wanaamini Mungu wao anaitwa Jah. Si mmesikia? Kwa hiyo wao kwenye kumwabudu Mungu wao na kukaa kwenye Mungu wao, kanuni ya nywele zao lazima zisukwe rasta. Leo hii watu wanasuka rasta wako kanisani. Please kata nywele. We mwanaume zikate zinavyotakiwa. We mwanamke fumua ziwe ndefu, alafu jifunze kuwa unafunga nywele. Ni utaratibu wa Biblia, sio wa kwangu mimi. Sisi tunaelewana? Rasta, kila mtu rasta. Mnamwabudu Jah. Mnamwabudu Jah. Wao wanamuita Jah, Mungu wa amani. Amani, amani, si ndio wanavyosalimianaga? Amani, amani. Watu wa amani. Ndio maana rasta huwezi ukakuta rasta anagombana. Hawagombanagi. Mungu anaomwamini wao ni Mungu wa amani, amani. Hawagombani. Ila sio Yesu. Ndio Mungu wao, wanakaa naye kule walikotoka naye, wamekuja naye Afrika na kila mahali sasa hivi watu wanamwabudu huyo. Akaja na muziki wake pia wa reggae. Kwanje, kwanje. Na sasa hivi na sisi kanisani tunao. Ni muziki tu. Ni muziki tu. Acheni ujinga. Acha Mungu si jamani, ndio kitu ambacho nilikuwa naambia watu. Mungu hawezi akashonewa suti na shetani akavaa. Shetani hawezi akaandaa ibada alafu Mungu akaabudiwa. Shetani hawezi akaandaa sherehe alafu Yesu akawa mgeni rasmi. Sahauni. Cha shetani cha shetani milele. Tuko pamoja watu wa Mungu. Fanya ya Mungu, mimi nawashauri fanya ya Mungu. Taratibu wa namna wanawake kuweka nywele zenu upo. Taratibu wanaume kuweka nywele zao upo. Na Biblia inasema kuna namna ukiweka kichwa chako malaika wanakutambua. Sio mimi nasema, ngoja tumalizie na hiyo ili uelewe yanayotokea kichwani. Sawa sawa eh? Ili tusigombane, tumalizie na hiyo. Tuone namna kichwa chako kuna namna kinaweza kikawa, alafu malaika.
Namna kichwa chako kinaweza kikao malaika wakakaa na wewe. Nataka tuangalie hiyo ili watu wasiseme tunagombana, sababu kuna watu wanasema amevitoa wapi? Vipo kwenye Biblia mzee, wewe hujasoma tu. Na shida yako hata usome Biblia afu mbishi kuliko waha. Elewa, sio mbishi tu. Kuna vitu vipo kwenye Biblia na vimeelezwa kwa makusudi. Wakorinto wa kwanza 11 11 kuanzia mstari wa 9. Sasa ukisoma kuanzia kule juu utajua story nzima ilivyo. Lakini ukianzia mstari wa 8 na wa 9 mfano, anasema maana mwanamume hakutoka katika mwanamke bali mwanamke katika mwanamume, wala mwanamume pia hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Ilikuwa ni lugha ya kumiliki hapa, ilikuwa ni lugha ya kumiliki. Ndio hapa ambapo pia pointi za Biblia zinaongelea kwa juu ya masuala ya wanawake kuwa wachungaji. Utaenda leo siongelee hiyo, iko siku naandaa somo. Kwa nini mwanamke hapaswi kuwa mchungaji, amuongoze mwanaume? Kwa nini? Ipo huku. Mwanamke hata akiwa mchungaji lakini asiongoze wanaume. Awe mchungaji lakini hakikisha anaoongoza ni wanawake. Hapo Biblia imkamati. Lakini kama utaongoza mwanaume hata mmoja, sio maandiko. Biblia inasema mwanaume ndio atakaye kuongoza. Kumgeuza mwana, yani kuna vitu ni matusi mbinguni, Mungu akiangalia anaona anatukanwa, sio kanuni. Yesu hawezi akaongozwa na wewe. Yaani wewe leo ukaanza kumuongoza Yesu na kumfundisha Yesu, sasa kaa hapa. Hii ni dhambi Yesu. Yesu unasikia, huu ni utaratibu huu. Yesu fata hivi. Ni matusi na haiwezekani. Sasa Biblia inasema kichwa cha mwanaume ni Yesu, kichwa cha Yesu ni Mungu, na kichwa cha mwanamke ni nani? Mwanamume. Ile ni protocol. Wa chini haruhusiwi kumuongoza wa juu. Nimemwambia ataandaa somo. Wa chini haruhusiwi kumuongoza wa juu, ila wa juu anaruhusiwa kumuongoza wa chini. Leo tumepindua tu kwenye theology zenu hizo za huko na shule zenu mnazodanganyana. Unaweza ukawa tu wale wanawake mbona walitumwa na Yesu wakawape habari kina Petro? Walipeleka habari, hawakwenda kuhubiri, hawakwenda kuwaongoza wala kuwafundisha, walipeleka habari tu, wao walibeba tu wakaenda, jamani, Yesu tumemuona basi. Mbona wanatabiri? Kutabiri, Biblia inasema kunajenga kanisa. Kwa hiyo ina maana ni kufundisha. Kutabiri ni kutabiri, kunajenga kanisa lakini sio kwa kufundisha. Watu tuache kuedit. Tuache kuedit Biblia. Biblia inabakia Biblia. Sasa kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani. Hiyo dalili ni nini? Kufunga kitambaa. Yaani mwanamke huwa hatakiwi kichwa kiwe wazi. Mwanaume yuko juu yake. Kinachofanya avae kitambaa ni ishara ya kumheshimu wa juu. Ni vitu viko kwenye maandiko. Na Biblia inasema, ngoja mimi siwaambii mimi, wewe kasome kule juu kwenye hii sura hii wa Korinto wa kwanza 11, kasome kule juu. Biblia inasema kichwa cha kanisa ni Kristo, na kichwa cha mwanaume no, narudia. Kichwa cha mwanaume ni Kristo, na kichwa cha Kristo ni Mungu, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Sasa akaanza kutoa kanuni, akasema mwanamke akisali kichwa wazi anaibisha kichwa. Mnaelewa maana yake? Kichwa chake. Mnaelewa alichokuwa anachokaibisha? Anamtukana mwanamume wakati anasali, anamtukana mwanamume. Anaibisha kichwa chake. Mwanaume akisali kichwa wazi, Biblia inasema anatukana kichwa chake, anamtukana Mungu. Yaani wakati unasali mwanaume kichwa wazi, unamtukana Yesu. Haipaswi uwe kichwa wazi.
ili Yesu apate heshima yake. Nitafundisha, nitaandaa hilo somo. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani mwake kwa ajili ya malaika. Yeah. Yaani kuna namna ukifunga kitambaa malaika wanakuelewa, na kuna namna ukikaa malaika hawakuelewi. Hata wakitumwa kutoka mbinguni, malaika fulani, tumemsikia fulani anaomba, sasa shuka uende, ukifika mpe taarifa hii, sawa, haya, anashuka. Akifika anaanza kutafuta, tafuta, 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 anarudi mbinguni, sijampata. Acha utani bwana, sijampata kabisa, lakini yupo, mimi namuona. Ndio, si kwamba sijamuona Mungu, lakini nimemkuta amekaa kwa namna ambayo siruhusiwi kumfikia kwa ajili ya malaika. Yaani kuna kitu mwanamke anafanya, malaika wanakaa naye, malaika wanamuelewa, malaika wanafanya walichoambiwa na Mungu, wanamlinda. Sio watu mnaelewa. Hii ni kitu kadogo kameongelewa, lakini ni kakubwa mno. Hii watu wananyoa denge, wanatinda, wanafanya hivi, wanaweka kodi za kipepo kwenye vitu vyao. Kuna malaika wanasikia sauti yako unaita huku duniani, lakini wakitumwa wanakutafuta, wanakukosa. Yatosha. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako na huruma zako. Wasaidie watoto wako kuelewa. Kwa mambo haya ni magumu, lakini mimi nitasema mpaka hatua ya mwisho, ili kila mtu atubu. Kwa kuwa maandiko yanapoongelea toba, ina maana yake wanadamu wabadilike kutoka kwenye uovu, wageuke kurudi kwenye maandiko, kwenye neno lako. Kutubu sio kutoka kwenye uzinzi tu. Kutubu sio kutoka kwenye ulevi tu. Kutubu ni kutoka kwenye njia zote ambazo ni utaratibu usio wa kwako, mfumo wa maisha usio wa kwako, warudi kwenye mfumo wa kwako na maisha ya kwako. Na mimi ninaombea watoto wako na yoyote yule mwenye moyo mnyenyekevu atii, akubali na kukurudia na kuzifuata njia zako. Kwa kuwa Roho Mtakatifu pia aligombana na watu wengi kule jangwani, kisa hawakuijua njia na njia zake, na akagombana nao siku zote kwa sababu hawakujua njia zake. E Mungu, tusaidie tuzijue njia zako, utaratibu wako na kanuni zako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.